Mungu sutu. Ni nini na huyu tena? Huyu nini?
Usa ni nini?
Ama huyu mama ashachizi.
Muone.
Huyu ni nini huyu? We mama, nini nakusumbua?
Hiyo kusumbua.
Kwani wewe ashakuwa mwenda wazimu? Huyu ashakuwa mwenda wazimu. Mtu mgani anaweza acha mtoto wake huko? Hizi ni mambo gani, Salim?
Ama ameanza kuwa kichwa mbaya.
Ah, mimi nime give up.
Sasa huko ameenda wapi?
Yaani uko anaenda kukunia ama anaenda kukojoa huko ama nini? Kwani mtu akikazwa anakimbianga hivyo? Mungu we mama wewe sasa nini nakusumbua? Sasa unaenda kukunia huko ama unaenda kukojoa huko ama hata anashindwa anaenda kufanya nini?
We! Yaani jua, yani jua ni kali, njaa, maiti, harufu.
Mimi nimechoka na hizi maneno. Kama Mungu. Hata nimechoka, hata nashindwa hata sasa nitaanzia wapi. Huyu naye ndio tena anashatoroka, ameshaacha mtoto wake huko. Hizi ni mambo gani hizi? Hizi ni mambo gani, Salim? Tunafanya aje? Kwani Mungu ametusahau jamani? Mungu ametusahau ndugu yangu. Mungu ametusahau Salim bana. Mungu please tukumbuke.
Ama tulikosea mahali.
Ni wapi tulikosa Mungu wangu jamani hata hey! Nachoka. Mungu.
Jua imeanza kukata, nimeanza kujikuna ba.
Mungu tu tafadhali.
Nini? Hello, hello guys, ni Salim hapa. Salim Reality Show kama vile mnanijua. So hata nimetoka kwa hii barabara, kwa naenda kukutana na kina Mark. Tuliwacha huko na ule mama na ule maiti. And singeweza kulala huko na wao kwa sababu niko na watoto na washughulikia. Like mambo ilikuwa mingi, so I had to, yani ilibidi nimetoka hapa nimeenda direct hadi home ili nishughulikie watoto. Singeweza kuwaacha hao peke yao kwa sababu hakuna mtu anawashughulikia. But yote tunashukuru Mwenyezi Mungu. So before tuanze, msubscribe, mlike, mshare, mcomment. Hii channel ya Mark ifike around hata kama ni 5.5K subscribers, na yote tunaachia Mungu. So let us first pray, tuombe kwanza, tuombe alafu ndio tu head penye kina Mark wako. Hata si mbali na hapa. I first to introduce you ndio mjue penye tuko, ndio tujue vile pia kina Mark wako tutakapofika hapo. So whoever is watching, let us first pray, tumwabudu Mwenyezi Mungu and everything is going to be okay. So mighty everlasting Father, we come before you this morning. We do trust in you, we do hope in you, my Lord. May you continue blessing us, may you continue fighting for us, because we know that everything is going to be okay, my Lord. May you continue blessing those who are in need of you, and may you continue healing those who are sick, my Father. We trust in you and we do believe in you, my Father. And those who are suffering, bless them, my Lord. And that person who died, my Father, may be able to give us an idea and give us the powers and wisdom so that we can know where we can bury the body, because it is really tough on our side. We are really struggling, we are really trying, and we know that on your side, everything is going to be okay, my Father. So in that short prayer, I do trust and believe. Amen. So cameraman, I think tunaweza enda penye kina Mark wako. Jua nimewaka, eh. But let us first praise. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. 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 Hey, Mr. DCI sent from heaven. Mark Sena. Mark. Umelala kwa hii jua bana. Habari yako mama, uko sawa? Mmeshindaje huku? Ya mwili bado inaendelea kutoa harufu. Mko aje bana?
Mimi hata sisikia hata hii harufu.
Nimepata wewe kichwa kwa mwili bana. Hujasikia harufu ama?
Bora tumelala hapa usiku mzima.
Mko aje lakini mko fiti?
Hatuwezi kuwa sawa. Nakwambia tume maumbu baridi.
Hata naona sura yako iko na maumbu.
Bana mimi Salim mimi nachoka. Njaa.
Unajua mimi ilibidi
Nini zinapita huku hizi maswara.
ma
Nimejaribu kukimbiza moja tushike.
unajua mimi jana singeweza kukaa hapa kwa sababu unajua niko na watoto huko nini nini nini. Si unajua pia nafaa kushughulikia. But Mungu anatupigania. No matter what, Mungu anatupigania.
Kitu nimeona usiku. Tumechoka.
Sasa nianza.
Sijaoga. Tuja brush meno. Tumeshinda.
Mark, na wewe hata kama ulienda kwa nyumba huwezi kuja asubuhi. Hey,
Mimi ama huyu. Si usali.
Hapana, singeweza kuja asubuhi, kuna shughuli nilikuwa nafanya.
usali.
So that's why hata sijachelewa sana. Saa hizi ni saa 4.
Sasa unatuacha tu hapa, tunakula na maumbu, tumeteseka.
We bana, nakwambia kitu tumepitia hapo usiku.
Sasa mam, ningesaidia aje?
Mimi hadi baridi ilinipiga, ilikuwa kidogo nitoe ingo ya maiti nijifunike nayo.
Ona tu umekuja tu mkono tupu, pia hujatubebea hata kitu.
Jamani.
Sasa Mark, unajua mama anaona ni kama sisi ni matajiri, ni kama tuko na pesa gunia 6.
Hakuna hata
Hatuna pesa. We are also struggling. Mimi vile naona hapa hata nimekunywa maji moto na glucose.
Hiyo maji ungetuletea. Sasa unakuja hivyo na umetuacha hivyo.
Sasa maji moto kutoka huko hadi hapa, hiyo maji singekuwa ishakuwa baridi.
Nakwambia kitu tumeona usiku hapa. Njaa pia imenilemea. Mpaka najiuliza Mungu. Juu singeacha tu.
Sasa tufanye hivi. Sasa Mark, sisi tutaenda, Salma baki na hii
Leo atalala hapa.
Hapana.
Juu leo pia.
Kenye tufanye, najua Mungu hawezi tuacha hivyo.
sisi.
And God has a plan for everything.
Bwana Mungu si utende hata jambo. Bana kulala hapa leo.
Yenyewe kuna jua.
Yaani hata harufu sasa sisikii. Mimi nilikuwa nitoe nguo usiku hata nilale hata kama madudu zitanipandia hadi kwa mashuka.
Mom,
Hii nimeweka kiongelesho siku mzima.
nasikia njaa.
Bana usiku imetuimbia hapa gospel inaimba. Hadi nauliza mama yake, kumbe ulikuwa na mtoto mzuri. Bana imeimba. Mimi yaani hadi nikashindwa, kwani nikasema yenyewe kweli kwa Biblia nimekubali.
Iliandikwa.
Mahali Mungu alisema msiponiabudu mawe, mchanga, mkate na miti zitaniabudu.
Ita.
Bana huyu kijana ameimba nyimbo za Mungu usiku mzima.
Mom,
Na sasa mlikuwa mnafanya aje ndio awache?
sikia njaa.
Mimi sasa najaribu kumwenda kumfunga mdomo hivi awache kuimba na nguvu.
Na harufu yote bana.
Juu alikuwa anaimba kama wale watu wa kudundu wale Malejo Maria. Sasa najaribu kumfunga hivi mdomo anyamaze kwa sababu hapo ni Bana.
Na harufu yote bana.
Bana ameimba. Huyu kijana alikuwa najua kwa nini mapepo alimmaliza. Huyu kijana alikuwa amebarikiwa na sauti ya kuimba nyimbo za Mungu. Bana ameimba usiku mzima.
Sasa baada hatujajua the way forward ama tutajua hatuwezi kana mwili milele hapa.
Hatuna way forward Salim. We are on our own bwana. Yetu ni kitu kwa kuishi.
Unajua kama ni kuchimba shimo tumejaribu, tumechimba shimo imekataa. Mama nao pia anaongea vibaya, anaona kama tuko na pesa kwa nyumba tumeficha, tutaki kumsaidia.
Na mimi nakwambia huyu kijana. Yaani
Mom, naumia sauti.
Sasa nini namuumiza? Sasa mimi nitajua.
sauti yake ameshinda akituambia sijui sauti. Sijui anaona.
So mchareze makofi sauti irudi mzuri.
Sijui Salim.
Basi uite huyu
Ameimba unaona tangu saa 4.
Wamechukua sauti yangu mom.
Tangu nitoke pale jana saa 3.
Wamechukua sauti yangu mom.
Sauti hebu hii sauti nani amechukua? Hebu tuelezee.
Hao wenye walinichukua.
Na nachukua.
Hebu aeleze mingi kuhusu hii sauti.
Mimi nakwambia njaa.
Sauti yangu.
Nani amechukua?
Wale watu.
watu gani?
Unajua kitu inanishangaza ni jana ati anakuja anakuja, ghafla msichana akatokea from nowhere. Sasa kuna kitu hatuelewi.
Kijana kama uko na hebu tueleze zaidi.
Sababu
Sauti yangu mom. Wamechukua.
harufu inaweza fanya bana.
Hii sauti au mapepo ndo amechukua ama namna gani?
Wanatumia sauti yangu mom.
Nani anaitumia?
Sasa usaidizi utapata usaidizi kwa sababu unaongea mara sauti imechukuliwa, mara unasikia njaa.
Pia wewe cha kumuongelesha hivyo.
Mam, najaribu kusaidia. Sasa naongea vibaya.
Unaongea vibaya.
Najaribu kusaidia, najaribu kusaidia.
Hey, unasema achapwe mara akatwe mara.
Hapana, unajua mimi kuna vitu bado sielewi. Mara anaongea
We kama umechoka rudi tu ukae huko. Sasa umekuja kutuongelesha vibaya na unatoka kwa nyumba, sasa ungekuwa sisi.
Kama huyu Salma amechoka na sisi aende kwa nyumba.
Eh.
Hey.
Mama anatumia sauti yangu vibaya.
Eh. Hiyo ni kama ni ama pepo. Wanatumia sauti yake basi.
Si Mungu pia, si Mungu basi nikubali tumzike tu hapa hadi
Wamepatia kijana mwingine.
Hep, kijana mgani huyo?
Wamepatia kijana mwingine sauti yangu.
Eh.
sasa mpatie niko nayo.
Anatumia.
Mhm.
Ametumwa kwanza kwa mamangu pia.
Mhm.
Kuja amchanganye.
Mhm.
Ndiye amkubali.
Mhm.
Mamangu pia
Yeah.
wanamtaka
Mhm.
kwa sababu
Mm.
kuna nguvu fulani.
Nguvu yenye mama yako ako nayo ama wewe ndio uko na hiyo nguvu?
Mamangu kuna nguvu.
Mm. Na unaweza jua sababu yoyote yenye anaweza kuwa akitafuta nini? Anatafuta mama yako, like hiyo ni nguvu gani ako nayo yenye anaweza kuwa akitafuta, at least ndio tuweze kujua.
Mamangu
Mm.
kuna nguvu
Mhm.
Nguvu gani?
ya kudili na mashetani,
Mamake ni huyu.
Mm.
lakini mamangu bado hajui hiyo.
Mhm. Mm.
So hawa mashetani wanataka wamwangamize
Mhm. Mm.
kabla
Mm.
hajaanza kutumia hiyo nguvu.
Sasa hii itaweza, unajua mimi kuna vitu bado si itawezekanaje mtu amkufa anaongea?
Sasa tutafanya aje?
Najua zenye
Tutakaa na huyu mtu mpaka siku gani?
hata mimi nashinda.
Umeona mjabadilisha nguo.
Na unaona? Ona.
Hey!
Unaona ina move.
Naona.
Angalia.
Na
Mama unaona? Hmm?
hata
Mhm.
nawaomba
Mm.
nizike vizuri,
Mhm.
Sasa mwenyewe tumesema tukuzika, tukijaribu kuchimba shimo hapa unakataa.
nizike vizuri.
Mhm.
Hata mama yangu
Mm.
wote amani.
Sasa tumzike vizuri mamake apate amani. Eh? Sasa tutafanyaje sasa? Jenyewe mochari wanasema bilioni tutoe.
Kuna mama
Lang'ata tulienda wanasema sisi tutoe mapesa kama yote. Sanduku naye ndio hiyo, sijui ati tumemwambia urefu sijui 60 billion.
kuna nilikuwa nasoma comment juzi.
Hmm. Hmm.
Wanasema ati yo pelekeni police station. Nikamwambia police station tukienda huko. Wanasema si ndio tuliwaua, si ndio tulimuua. Sasa hii Kenyatta anasema sijui ati mpelekeni police station, si ndio tutatupwa ndani.
Hmm. Ama na tukienda police station of which si shida.
And we are avoiding that.
Polisi obviously tukifika police station atawambia toeni kitu hapa, kama obviously wataprove ni huyu mama, atawambia toeni kitu hapa, peleka wapi? Mochari.
Ama tunasema tumpeleke kitu kidogo ya kugurumisha mafuta na tusaidie. Na kitu kidogo sasa ni ati 200, 500.
Dada yako
Mhm.
dada yako
Mm.
anazunguka,
Na?
Atiana
Anasema anazunguka.
anazunguka. Anazunguka wapi?
anateseka,
Eh, ni hata mambo ya dadangu sasa nimechoka na hata juu nashinda huyu, nimelala na njaa, nimelala hapa na nini, tumekaa.
enda ukamchukue
Sasa nitamchukua wapi?
umzike vizuri pia wewe.
Hey.
Sasa nitamzika vizuri kama tu yeye mwenyewe amelewa, hata nimeshindwa tu, wewe tu ndo tumeshindwa, hata tuanzie wapi? Hmm? Wewe umeona tu usiku umetuimbia wimbo, tumekaa hapa na njaa, chakula hatuna, usaidizi, tuko tu hivyo, hatuna mbele wala nyuma. Hmm? Tumekaa hizo ni siku ngapi tumekaa na hii mwili hapa?
Mimi nakwambia harufu, yaani nikilala hata nikunywe chai nasikia tu harufu ya mwili. Hata ni yogi na bado harufu ya mwili.
Tutafanya aje? Yaani Mungu tu tafadhali tu tunaomba tukumbuke tu,
Hata saa hii
Ama tulikosa.
tumechoka. Hmm?
Ama tulikosa.
Hmm.
wametumwa babangu,
Afanye nini?
wanamtumia ili akuja achukue mama yangu pia.
Kimapepo. Hmm.
Ametumwa,
Wewe mama unasikia?
wanajua mama wangu ataamini babangu, waende na yeye.
Mhm. Mm. Hey.
Ona.
Ametumwa.
Yaani anatoa hadi madudu.
Unaona hiyo dudu? Ona. Cameraman, kuja uoneshe tukisema madudu zinatoka hapa.
Ametumwa.
Kuja uone. Maybe watu wanaona tunadanganya. Ona, hiyo ni nini hii? Si ndio hii?
Ametumwa.
Ona. Ona tu. Si ndio hii?
Ametumwa.
Natoka ndani ya mwili yake.
Unaona? Unaiona mzuri? Unaiona mzuri? Ona. Ndio hii.
Ametumwa.
Ona, ya yellow. Maybe people think we are lying. Ndio hiyo. Ona dudu inatoka kwa mwili au kijana.
Ma.
Jamani, my God, please.
Ma. Ma, unasikia njaa.
Toa tu hiyo.
Kwani huyu jamaa pia sisi tunasikia njaa.
Enyewe mama pia uko na nguvu. Kama unaweza toa hizo madudu hivyo, hata wewe wenyewe kweli.
Amezitoa siku mzima.
Usiku mzima yani mpaka hadi kwa mdomo zilikuwa zinamwagika hivi. Huyu mama enyewe, mama umebarikiwa.
Ma.
Na utaona mengi.
Nimechoka, nimechoka.
Mama kona nguvu.
Enyewe umebarikiwa.
Hata kama nimebarikiwa, hizo baraka zenyewe sizikuja haraka. Nimechoka.
Haki nakwambia huyu mama Salim, yani usiku mzima kwa mdomo wa mtoto wake, Anazitoa hadi na vidole yani yenyewe mama, ningekuwa sasa tajiri ama ningekuwa hata na pesa nyingine nimeweka mahali, ningekuzikia kijana wako vizuri tena sana, sikudanganyi. Kwa sababu kazi umefanya yenyewe, Mungu akubariki. Mimi sijai, yani ni ngumu sana kwa wazazi kuweza kutoa madudu hivyo kwa mwili ya mtoto wao. Unaona?
Sasa the way forward itakuwa ni nini jamaa?
Yani tu Mungu tu, yani tufungulie tu njia. Tumepambana, tukaleta watoto. Watoto ndio wale tunang'ang'ana kutafuta hata chakula. Ndio hii tu mwisho nimekuja, umetupatia tu mwisho ni Mungu wangu. Ndio hii tumeleta hadi mwili hadi hapa.
Unajua jana nimeenda huko, nafika huko watoto wananiangalia.
Yani tutafanya aje? Hii mwili pia imetuchosha, yani nimechoka. Hakuna usaidizi. Mochari tulienda, sijui pesa lipeni hivi.
Ule mzee alikuwa anaongea vibaya.
Anaongea vibaya, mwili hizi ziko hapa.
Ati hiyo mwili imekaa more than one week, wanaongezanga juu mara mbili sijui.
Sijui. Haya, sanduku tunaenda tu kuuliza tuambiwe tu hata basi si watutengenezee hata mambao. Tutatembea na hii maiti hadi lini? Wiki itaisha itatunukia hapa. Yaani Mungu kweli ametusahau.
Sio itanukia, ishanuka tena unaweza kuoza.
Ona madudu. Mungu jamani.
Ma. Ma. Ma.
Unaitwa na mtoto wako.
Nataka nizikwe hivi.
Mtoto wako anakuuliza
Sasa nitafanyaje?
unataka ziko hivi jamani.
Sitaki.
Mama.
Nataka zikuwe vizuri, mi sijui vile nitafanya.
Hebu mama kuja tu strategize kitu bana.
Ma. Hao watakusaidia
Wala
Kuja tu strategize kitu.
kumzika vizuri.
I wish tungeweza twende hivi.
Kuja tu strategize kitu juu.
Sasa nasikia njaa. Mimi hata sina uwezo.
Unajua hapa ni kama hapa tunataka tu strategize.
Nimechoka bana.
Tuelewe tuache kuwa stranded kwa sababu the more tunakaa hapa the more tuna juu watu pia we tried our level best, tumeng'ang'ana, sisi tutafanya aje?
Mimi sijui Salim.
Sababu mimi siwezi kuambia ati hivi hivi hivi, tena nimeshinda.
Mimi hata sijui nitaanzia wapi, sijui nitafanya nini. Tumekaa hapo usiku mzima hata tuna hey, Mungu, Mungu Baba, Mungu Baba. Mungu turehemu wa jameni, Mungu turehemu.
Jana tulifurahia tumemalizana na ule pepo.
Mungu turehemu.
Jana tulikuwa tumefurahia tumemalizana na ule pepo.
Salim nakwambia ni tumekutana na janga la, yaani nimelala nasikia hata sitaki karibia mtu, nasikia tu harufu kana natoa harufu mbaya. Jamaa.
Nasikia harufu, nasikia harufu.
Hii mwili tutaifanya aje? Tutapeleka wapi? Mungu si utukumbuke. Mungu si ni nini na huyu tena? Huyu nini?
Usa ni nini?
Ama huyu mama ashachizi.
Nini?
Huyu ni nini huyu? We mama, nini nakusumbua?
Hiyo kusumbua.
Kwani wewe ashakuwa mwenda wazimu? Huyu ashakuwa mwenda wazimu. Mtu mgani anaweza acha mtoto wake huko? Hizi ni mambo gani Salim?
Ama ameanza kuwa kichwa mbaya.
Ah, mimi nime give up.
Sasa huko ameenda wapi?
Yaani uko anaenda kukunia ama anaenda kukojoa huko ama nini? Kwani mtu akikazwa anakimbianga hivyo? Mungu we mama wewe sasa nini nakusumbua? Sasa unaenda kukunia huko ama unaenda kukojoa huko ama hata anashindwa anaenda kufanya nini?
We! Yaani jua ni kali, njaa, maiti harufu.
Mimi nimechoka na hizi maneno. Kama Mungu. Hata nimechoka hata nashindwa hata sasa nitaanzia wapi? Huyu naye ndio tena anashatoroka ameshaacha mtoto wake huko. Hizi ni mambo gani hizi? Hizi ni mambo gani Salim? Tutafanya aje? Kwani Mungu ametusahau jamani? Mungu ametusahau ndugu yangu.
Mungu ametusahau Salim bana. Mungu please tukumbuke.
Ama tulikosea mahali.
Ni wapi tulikosa Mungu wangu jamani hata hey! Ah, nachoka.
Ndio nimeweza kukata, nimeweza kujikuna ba.
Mungu. Mungu tu tafadhali.
Nini? Nini ba? Hey! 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 Bwana huku tena, huku tena bwana.
Wait!
Huku tena hapo.
Yona!
Bwana.
Wale le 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 le.
Huku kuna njia.
Aye.
Huku kuna njia bwana.
Kumbe ndo maana huyu mama anatoroka. We mama.
Wewe.
Kumbe umejificha hapa.
Umejificha hapo leo tuambie nini inafanyika.
Kumbe umejificha hapa. Huyu mama. Hey, hapana.
Hebu tuzipute huku.
Ah. Mimi naenda. We.
Hapana.
Salim.
Wewe ndio tunatufanya wewe unatuambia
Kumbe hivyo ndivyo unatoroka. Na si ulikuwa unashughulika mtoto wako. Unataka kuniambia mtoto wako ameamuka hivi? Kwa nini imefanyika akaamuka hivi?
imefanyika.
Mimi sijui.
Ama mama uko na njama, uko na njama wewe.
Hizi nini imefanyika?
Mimi sijui.
Maiti. Ah, shauri yenu, ni mpaka kupeke yenu. Ni mpaka.
Wewe kuna tunaona kuna antena bana. Kuna antena bana.
Eh. We. Cameraman. Ona.
Wewe shida ni nini?
Wacha kunifuata wewe Salim.
Hapana, kuna antena.
Niko na antena gani?
Eh, bwana.
Kwani mimi nimeamka aje? Hii mwili imeamka aje? Eh? Wewe bak.
Unataka nini bwana?
Ni nini? Ni nini? Nini?
Ni nini mnanifuata? Labda nyinyi ndio mnafuatwa na hiyo mwili.
Wewe ume ni nini wewe Salim? Ni nini?
Nini mbaya?
Ni nini? We, ni nini nafanya huyu mtu? Nini nafanya huyu mtu? Cameraman, maji, maji. Cameraman toa maji ama mkubeba. Ai, ni nini bana wewe?
Ai ai ai.
Ni nini?
Ai ai ai.
We, cameraman, maji, toa maji.
Ai ai ai. Ai ai ai.
Ama mkubeba maji.
Nini?
Nini nafanya huyu?
Umetoka kwa nyumba sana.
Nini nafanya huyu?
Sijui nimetandikwa bwana. Sijui nimetandikwa.
Umetandikwa. Eh. Umetandikwa.
Na nani?
Weka na mwili yako. Nime ari na mletete.
Ai. Guy. We. Mama. Kwani umefanya nini? Nimeamuka hapa.
Umefanya nini mwili?
Ai. Unapigwa.
Bana ushapiga na
Ai, ah. Salim bana. We. Mbona wewe umesimama ama unajua mtoto?
mbona yangu ikuachi?
Ai. Mbona wewe umesimama hapo?
Unataka nini bana? Bana maji iko wapi?
Ai. Ona madudu kwa sura. Mimi siwezi simama na hii kitu.
Kuna sura kwa nini?
Mimi ah.
Kuna sura.
We.
Songa huko. Ama wewe ndio unajua.
Ona.
Ah.
Ona huyu.
Basi tumesimama.
Unaona wewe ndio
Tumesimama. Tumesimama. Basi ndio hiyo.
Tumesimama.
Ndio hiyo.
Ona. Ndio.
Hey. Ah. Ah. Ni. We.
Hiyo mikono.
Salim.
Ni nini?
Hebu. Mimi sijaona miujiza kama hii.
Ni nini?
Yaani kila siku. We, nini unataka? Shida ni gani? Shida ni gani? Ai!
My Father.
Nini?
Thank you, Jesus, my Father.
Fire in the mighty name of Jesus.
My Father, I trust in you, my Lord.
Fire in the mighty name of Jesus.
Naamini kuwa uko hapa kutusaidia Mungu wangu.
Fire in the mighty name of Jesus. Na mbona huyu mama amesimama?
Naamini kuwa uko hapa kutusaidia. Naamini kwamba uko hapa kutusaidia.
Mbona huyu mama amesimama?
Mbona uendewi?
Ai.
Naamini Mungu hapa kutusaidia. Uko hapa kutusaidia.
Mbona naona?
Uko hapa kutusaidia Mungu wangu.
Hizi nini naona?
Uko hapa kutusaidia Yehova.
Hizi nini naona?
Uko hapa kutusaidia Mungu wangu.
Hizi naona?